Tena tujikumbushe habari ya Yesu kama mfalme wetu. Tutasoma mistari, okay, kwa wakati wako tena tutasoma Yohana 18:37 na Luka 4:43. Yohana 18:37 anasema nimezaliwa kuwa mfalme, nimekuja kuishuhudia kweli. Luka 4:43 anasema nimetumwa kuja kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nataka tuende kwenye Samueli wa kwanza mlango wa 8 na mstari wa 19 hadi wa 20. Wana wa Israeli wanasema hivi: walakini hao watu wakakataa kuisikiliza sauti ya Samueli, wakasema sivyo hivyo, lakini tunataka kuwa na mfalme juu yetu, ili, yani huyo mfalme, ili sisi nasi tufanane na mataifa yote, tena ili mfalme wetu atuamue mwamuzi, tena atoke mbele yetu na kutupigia vita vyetu. Okay. Ngoja sio kwenye lugha ya Kiingereza, maana Kiswahili naona kina NKJV anasema that we also may be like all the nations and that our king may judge us and go out before us and fight our battles. Kwa kazi ya mfalme ni kufanya hukumu na haki, lakini pia kazi ya mfalme ni kuwa mchungaji wetu, na kazi ya mwisho ya mfalme ni kupigana vita vyetu, kupigana vita kwa niaba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Tunafahamu Yesu Kristo akaja. Tena Wakolosai mlango wa kwanza. No, mlango wa pili. Wakolosai mlango wa pili. Nianze mstari wa 8. Tutasoma mpaka mstari wa 15. Anasema angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye, yeye nani? Kristo, unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Kwa hiyo Yesu ni mkuu wa enzi yote na nini? Na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. 13. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Sema tumesamehewa makosa yote. Si akizungumza kusamehewa makosa yote anamaanisha nini? Anamaanisha aina zote za makosa, lakini pia anamaanisha makosa ya wakati wote, uliopita, uliopo na unaokuja. Mmenisikia? Au hamjanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Dhambi yako ya kesho imesamehewa tayari, haipo. Hata ya wiki ijayo. Dhambi yoyote utakayoenda kuifanya Mungu alishaisamehe. Sasa hapo ndo utajua kama ni wa ibilisi ama ni wa Mungu. Ukisikia ukasema kwa hiyo okay. Hapo ndo utajua sasa kama ndani wewe ni uko sawa ama 14. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea wapi? Msalabani. Kwa hiyo anasema hati ya mashtaka nini? Torati ya Musa, amri 10. Akaipigilia msalabani, akaiweka nyuma ya mgongo wake, akasema over my dead body. Akaiondoa isiwepo tena kabisa. Swali ni hili, kama hati ya mashtaka haipo, mwendesha mashtaka anatumia nini kushtaki? Hana. Na ndio maana ibilisi sio mshtaki wetu, alishafutwa hiyo kazi. Kasome Ufunuo 12. Alitupwa toka mbinguni, akanyimwa kuja mbele ya Mungu kushtaki wateule, na alipofika huku chini hati yake ya mashtaka ikachukuliwa ikapigiliwa msalabani. Kwa hiyo hanaga issue. Unasema lakini nilidhania kwamba ibilisi ananishtaki. Akushtaki wewe una nini? Na akushtaki kwa kutumia nini? Na nasikiaga watu wanafundishwa mambo ya kijingajinga sana, na hata watumishi kwenye matelevision, kwamba unajua usimpe ibilisi nafasi, ataenda kushtaki mbele za Mungu. Mungu yupi? Watu hawataki tena.
Okay, ngoja turekebishe hili swala hapa. Tutarudi hapa kwenye Wakolosai kwa sababu ni muhimu sana ile baraka ya Bwana. Maana tunataka tuingie kwenye habari ya baraka sasa hivi. Kitu na box. Ufunuo 12. Ikapigwa vita mbinguni, tuanze mstari wa 7. Anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Maana yake nini? Mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Maana yake nini? Anasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. 10. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Kaondolewa hajaondolewa? Katupwa wapi? Chini. Kwa hiyo ametoka mbinguni amekuja wapi? Duniani. Tunakubaliana ama hatukubaliani? Okay. Tena tupige hatua. Twende Yohana. Ili ukisema yaani kama Ibilisi ameshtaki. Yohana 12. Tuanze mstari wa 31. Yohana 12:31. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Biblia yako inasema hivi ama isemi hivi? Inasema isemi? Maana yake nini? Huyu jamaa kule mbinguni kapigwa teke asiwepo tena. Alipokuja huku duniani Yesu naye akaja. Yesu akafanya nini? Akamkongori teke tena asiwepo wapi? Duniani. Kwenye Wakolosai kule 2 akaondoa nini? Hati ya mashtaka. Ha? Maana kama mnielewi? Kwa Mungu mnanielewa kweli? Kwa sababu gani? Dhambi ndio inayozuia baraka ya Bwana isifanye kazi katika maisha ya watu. Kwa hiyo Mungu anashughulika nayo. Okay. Wangapi wanajua Wakorintho wa pili 5:19 inavyosema? Yaani Mungu alikuwa ndani ya nani? Ya Kristo, akiupatanisha nini? Ulimwengu na kitu gani? Na nafsi yake. Alafu asifanye nini? Asifanye nini? Asiwahesabie nini? Makosa yao. Na hata angetaka kuhesabia makosa, wangapi wanajua hawezi? Kwa sababu hati ya mashtaka haipo. Sasa mbona mnaniangalia namna yenyewe, si mnajua neema? Kwa hiyo nadhani kinachokusumbua wewe ni nini? Ukiomba kitu chako alafu kisije, kitu cha kwanza kinachonyuka kichwani ni nini? Kuna mahali nitakuwa nimefanya nini? Nimekosea. Na mimi nataka tumnyang'anye ibilisi hiyo hoja. Daudi anasema kwenye Warumi 4, ukianza mstari ule wa 6, wa 7 na wa 8, amebarikiwa mtu yule ambaye Mungu hamhesabii nini? Makosa. Sema hakuna kosa lolote ambalo linaweza kuzuia mimi nisipokee matunda ya baraka ya Bwana, kwa sababu makosa yote Yesu Kristo ameyaondoa, na hati ya mashtaka ameiondoa, na mshtaki amepigwa kibuti. Okay, na yeye anaweza kuona kama utani. Yale majamaa kule duniani kule, unajua akianza kufanya biashara yake ikiwa ngumu hawazi kama ana dhambi. Seriously, huwa hawazi kama ana dhambi. Wala hawazi kama kuna shetani anazuia. Mpendo akianza kufanya shughuli yake ikikwama, anacheki wapi? Kama anayo nini? Dhambi. Akimaliza hapa anacheki kwa nani?
Kwa Ibilisi. Sema hakuna kitu chochote kinachoweza kuzuia baraka ya Abrahamu ambayo ni baraka ya Bwana kutenda kazi katika maisha yangu. Hakuna. Yaani hakuna. Sema hakuna. Okay, tunarudi kwenye Wakolosai 2. Tulichepuka kidogo lakini sio mbaya. Wangapi wamepatapata kitu hapo? Kwa Wakolosai 2 tulikuwa 14. Anasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea wapi? Msalabani. 15. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye, hatuna haja ya kwenda, lakini ukisoma kwenye Luka 11, nadhani ukaanza kwenye mstari kama sikumbuki, kama mstari wa 20 kuendelea pale mbele, anasema hivi: mtu mwenye nguvu anapoilinda nyumba yake vitu vyake vi salama, lakini akitokea mwenye nguvu kushinda yeye, yule mwenye nguvu kushinda huyu mwenye nguvu, anamfunga huyu mwenye nguvu, alafu anampora silaha zake zote, kisha anapora vitu vyake vyote. Ndio kitu ambacho Yesu alifanya. Alikuja akamkamata Ibilisi, akamfunga, alafu akamvua silaha zake zote, akamvua mamlaka yote. Sasa najua kuna wimbo mmoja wapendwa wanaoimbaga afu wanaimba uongo. Uliacha enzi yako ukaja ulimwenguni wastahili. Huo ni uongo. Hajawahi kuacha enzi yake hata siku moja. Na wanatoa huo wimbo kwenye huu mstari hapa Wakolosai 2:15. Aliyevuliwa enzi ni Ibilisi. Yesu hajawahi kuacha enzi yake hata siku moja. Zaidi ya zile siku tatu alizoingia kaburini. Ukisoma kwenye Ufunuo 12 anasema mtoto akazaliwa, alafu akanyakuliwa mpaka mbinguni, akaketishwa kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo Ibilisi amevuliwa silaha ngapi? Amevuliwa silaha ngapi? Silaha ngapi amevuliwa? Kwa hana uwezo wa kukugusa wala hana uwezo wa kubabaisha. Kwa hiyo Yesu kama mfalme wako ambaye anapigana vita kwa niaba yako, alikuja ulimwenguni, akambamiza shetani, akamfunga, akamnyang'anya silaha zote, akamvua enzi yote pamoja na nini? Na mamlaka. Ndio maana Mathayo 28:18 Bwana Yesu anasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa, basi enendeni, tazama nawapa mamlaka ya kukanyaga nyoka, kukanyaga nge na nguvu zote na kazi zote za yule adui, wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru, wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Sasa ukitaka kubamizwa fanya hiyo kitu. Je, nitoe mfano tu, mfano wa ujinga. Miaka hiyo mama naye akiwa na upako wa kuharibu mimba. Ndio kwa sababu zilikuwa zinaharibika kwa sababu ya ujinga kwenye familia. Mimi sijui, yeye hajui. Lakini Mungu akawa amezungumza na mimi mapema sana. Akasema kwamba wanawake wote wanaoharibu mimba ni wanapigiwa kwenye ndoto. Ataota ndoto mbaya, alafu akiamka asubuhi, nakataa, najitenga, na kufunga, rika sakata. Mchungaji tupambane. Mama ngoja tufundoza kichawi tunaondoa. Kwa hiyo yule mchungaji mjinga kama huyu mama wanafanya maombi ya kijinga, na wawili wakipatana hakuna wa kulipangua. Kwa hiyo nikawa namwambia ukiota usifanye maombi, usifanye chochote. Sasa wakati huo ndo ametokea dhehebu fulani lilikuwa hapo Mwenge. Wanakata hao. Aya! Hey, hey, hey. Aise. Alafu ujue ibilisi alivyo mtovu wa nidhamu. Ana rafiki yake akamletea kitabu kimoja kinaitwa Prayer Rain. Nani anakijua? Cha Olukoya. Dr. Olukoya.
Mountain prayer, sijui kitu gani, fire fire, maombi ya mlima ya moto, sijui kitu gani. Kwa hiyo ni kitabu likubwa namna hii. Lina maombi sijui 1000 na ngapi. Yaani ukisoma, yaani ukifanya yale maombi, sijui marine spirit, sijui malkia wa pwani, sijui kitu gani kwenye mto, sijui kwenye milima, kwenye mapa. Yaani nakutajia mashetani, utajua kazi zote za ibilisi. Ukitoka hapo una ufunuo kuhusu ibilisi kuliko Yesu. Maana kwa Yesu inatamka tu katika jina la Yesu, alafu ufunuo kazi za ibilisi. Katika jina la Yesu, alafu kazi za ibilisi. Imani huja kufanya nini? Kwa kusikia. Kwa hiyo nikamwambia usisome hii kitu. Shetani alishashindwa miaka 2000 iliyopita. Alivuliwa enzi zote. Hana lolote anaweza kulifanya. Kwani mwenzangu anasikia, anasubiria nikisafiri. Anaangalia kushoto na kulia, hakuna mtu anayemuona. Anakamata likitabu lile. Anaanza fiantu, fiantu. Nikirudi toka safari nikimwangalia tunaambia wewe umetumia kitabu cha prayer rain. Anasema kweli sijatumia. Naambia umetumia. Baada ya wiki anakuja machozi yanatoka. Nini? Mimba imeharibika. 3 times. Mpaka siku moja akakubali kunisikiliza kwamba ibilisi hawezi kugusa. Haiwezekani Mungu atengeneze mifupa, amuumbe mtoto tumboni, alafu Mungu ashindwe kumlinda huyo mtoto mpaka azaliwe. Ni impossible. Alipokubaliana na hilo tu, akawa anapata mandoto ya kijinga kijinga, anakauka ombi. Wala nimwambia usiombe wala usihadithie mtu yoyote. Yaani hata wewe mwenyewe usijihadithie. Yaani ukiamka ukumbuke ile ndoto, yani kauka. Fanya kama ukuota. Unanielewa? Ndio wao unaona kuna hizo toto tatu, unaona zilivyo na afya. Sasa Naya na Karisa tofauti ya miaka 10. Kwa nini? Kwa sababu ya ujinga hapo katikati. Ujinga upi? Tulikuwa tunaamini kwamba ibilisi hajashindwa. Kwamba ibilisi bado ni mshindani wetu, bado anapigana vita na sisi, bado anapambana na sisi. Kwa hiyo sisi inabidi tupigane wenyewe. Kila siku nawaambiaga watu, isi ibilisi ni kama umeenda nyumbani kwa mtu, si ndio? Ukaingia akamwambia tukae hapo sebuleni. Alafu ukifika sebuleni ukakuta kuna njemba limekaa. Nikwambia wewe mjinga unatafuta nini kwenye nyumba? Toka hapa. Unashtuka unasema eh? Anakuambia sogea nikuonyeshe, nitakuvunja, nitakukatakata, nitakubomoa mimi. Kwa hiyo unatoka mbio kweli kweli, alafu unakutana na mwenyeji wako. Anakuuliza vipi? Unasema ah, yule kaka mle ndani sijui hata nimemkosea nini, anasema atanivunja, atanipiga. Jamaa anaanza kucheka. Anakuambia huyo, unaambia yeye. Anasema huyo amepooza kuanzia kwenye shingo mpaka kwenye mguu. Kinachozunguka ni kichwa tu. Ndio ibilisi alivyo, ana maneno na mikwara na nini, lakini hawezi fanya lolote. Ha? Sisi tunaonaga tukiwa tunafungua watu, anasema nitamuua mimi, nitamnyonga, unaambia mnyonge. Hawezi. Alishapigwa na Yesu, akavuliwa silaha zote, mamlaka yote, enzi yote. Ibilisi mweupe, hana lolote. Alichobakiwa nacho ni maneno ya vitisho na uongo basi, hana kitu kingine chochote. Ngoja nikufundishe namna ya kushirikiana na ibilisi. Kushirikiana naye unahitaji ufunuo. Kama umemwomba Mungu kitu chako, alafu tarehe zinaenda, alafu ibilisi anakuja kunong'oneza akwambia ile hela haiji, ule uponyaji hamna, hujapona bado. Mbona uvimbe huko vile vile? Nataka nikusaidie kitu. Mwambie shetani nashukuru. Kumbuka yeye anaona rohoni kuliko wewe unavyoona, kwa sababu huo ndio ulimwengu wake. Kwa hiyo anaona kabisa uponyaji wako umekaribia. Kwa hiyo inabidi akwambie nini? Haupo. Kwa hiyo akikwambia haupo, jua upo. Kwa hiyo mshukuru, mwambie asante kwa taarifa. Mara mbili tatu arudi tena. Maana kile akisema hamna, unamwambia thank you very much, unaingia kuanza kumshukuru Mungu. Baba, asante kwa uaminifu wako, kwa upendo wako, neno lako ni kweli. Hata ibilisi mwenyewe amekuja dakika moja iliyopita kuniambia kitu kinakuja. Oh, haleluya. Tuko sawa? Kwa hiyo kwa kuwa amevua shetani enzi yote na mamlaka, ibilisi hana kitu.
Kwa hiyo tumeingizwa kwenye maisha ya namna gani? Kumbuka nilikwambia kwenye Agano la Kale unaposoma, either iwe ni maisha ya mfalme ama maisha ya nabii ama ya kuhani mkuu, wote hao ilikuwa ni picha fulani ya kuhusu Kristo. Kwa hiyo twende tukamsome sasa Solomoni, Wafalme wa Kwanza mlango wa 5 mstari wa 4. Tumeshaingia kwenye mambo mazuri sasa. Kwa hiyo mwambie mwenzio hamna vita. Mwambie hamna vita. Ibilisi hana adabu, mwongo sana ati. Sikia Wafalme wa Kwanza 5:4 kuhusu Solomoni. Solomoni anasema hivi: ila leo Bwana Mungu wangu amenipa amani kila upande, hakuna adui wala tukio baya. Sasa Kiswahili haikai mzuri. Naomba nisome kwenye lugha ya Kiingereza kwenye Biblia New King James Version, alafu wenye kujua kizunyie chao watatusaidia kutafsiri. Anasema, but now the Lord my God has given me rest on every side. There is neither adversary nor evil occurrence. Anasema Bwana wangu, Bwana Mungu wangu amenipa kustarehe, amenipa kupumzika. Kwa hiyo hakuna mpinzani, hakuna adui, wala hakuna kujirudia rudia kwa mabaya. Hayo ndo maisha ambayo Yesu amekuingiza. Si ndio? Angalia hapa anasema, but now the Lord my God has given me rest. Njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na nini? Na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. I will give you rest. Tuko sawa? Sasa ni muhimu ukakubaliana na hili kwamba kwa kuwa uko ndani ya Kristo umeingia kwenye resti. Na unajua dunia nzima wanajua kabisa kwamba tumeambiwa kwenye Waebrania 4, anasema Waebrania 4 nazungumzia baada ya kuingia kwenye rest. Tutaenda kusoma muda sio mrefu. Waebrania 4 nazungumzia baada ya kuingia kwenye rest, na kwa maana hiyo dunia nzima inajua kwamba tunataka tuingie kwenye rest, na wamejaribugi wakashindwa. Kwa hiyo wakasubiria siku ukifa, wanasema RIP, rest in peace. Mbona mnamzungumzi tena? Ni kwa sababu dunia inajua kwamba tunataka tuingie kwenye rest. Sema Bwana Yesu ameniingiza katika kustarehe na kupumzika, na hivyo maisha yangu hayana mpinzani yoyote wala adui yoyote wala kujirudia rudia kwa maovu. No, nataka isink hiyo. No evil occurrence. Neno evil ukienda kwenye lugha ya Kigiriki ni neno wanasema poneros. Poneros maana yake ni kazi ngumu, kero na kuvuja jasho. Sema kazi ngumu, kero na kuvuja jasho. Wangapi hapa mna, okay, usinyoshe mkono lakini unaweza kunyosha mkono ruksa. Wangapi una changamoto fulani fulani kila baada ya muda zinajirudia? Aidha watoto wanaumwa kila baada ya muda fulani, ama kuna tatizo la fedha linatokea, ama kuna wakati ikitokea tu unaanza kuibiwa. Yaanza kapita upepo kama mwezi mzima, umepoteza hichi kimeibi. Biblia inasema hapa, kwa kuwa uko ndani ya Kristo, amepigana vita kwa niaba yako, ameshinda vita vyote, amekuingiza kwenye rest, kwenye pumziko. Anasema hakuna upinzani tena wala hakuna kujirudia rudia kwa mambo mabaya. Wanafunzi oye, wale mliokamataga kwa supplementary, no sup. Mmenisikia? Ah, hujanisikia? Huwezi ukashikwa. Betri imeisha. Huwezi ukakamata supplementary sio kitu gani, what for? Yesu ameshinda. Kama si una kaugonjwa kanajirudia rudia. Kuna wengine ikifika red nini inaitwa? Ile ya macho mekundu.
Red eyes naye anajiandaa kwamba si msimu wa red eyes umekuja. Ikifika mafua naye yumo. Okay, je, tukasome mahali. Tutarudi kwenye hii kitu hapa. Twende Waebrania mlango wa 4. Nitaanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3a. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, yani rest. Sema rest. Sema rest ni kustarehe katika hali ya kupumzika. Kwa anasema basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, yani rest, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. 2. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliolisikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika rest. Sema nikiamini ninaingia katika rest. Sema tena, nikiamini naingia katika rest. Bwana Yesu alisemaje? Njooni kwangu ninyi wote msumbukao na wenye kulemewa na nini? Na mizigo, nami nitawapa nini? Rest. Okay, swali, umeenda kwa Yesu hujaenda? Kwa hiyo unayo rest au una rest? Sasa kwa nini rest ni muhimu? Kumbuka Adamu alipofanya uasi, akaamua kuasi maagizo ya Mungu, akaingia kwenye kutokuamini. Nini kilitokea? Ikabidi aanze kujitafutia chakula chake mwenyewe, mavazi yake mwenyewe, ikabidi aanze kujitegemea. Mungu akamwambia kuanzia leo utakula kwa kufanya kazi ngumu na kuvuja jasho. Kwa hiyo maisha ya Adamu yakajaa kazi ngumu, kero na kuvuja jasho. Lakini ninapoingia kwenye rest hakuna nini? Hakuna kazi ngumu, hakuna kero wala kuvuja jasho. Sawa? Naona hamtaki tena yani. Kwa anasema sisi tunaoamini tunaingia katika rest. Sasa rest inakusaidia nini? Angalia mstari wa 9 na wa 10. Basi imesalia raha ya Sabato. Sabato manake ni rest kwa watu wa Mungu. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake, yani rest, amestarehe mwenyewe katika kazi yake kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Sasa tuende taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara ya kwanza siku ya Sabato inatajwa wapi? Katika Mwanzo, si ndio? Ilikuwa ni siku ya ngapi? Ya saba. Sawa ama si sawa? Kwa hiyo nikiingia kwenye rest nimeingia, twende kwenye Mwanzo. Nikiingia kwenye rest nimeingia kwenye maisha gani? Mwanzo 2. Anasema hivi, naanza mstari wa kwanza. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe, rest hiyo, siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. 3. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alifanya nini? Alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Biblia yako inasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya saba Mungu akastarehe, na hiyo siku Mungu akaibariki. Kwa hiyo ukiingia kwenye Sabato unaingia kwenye maisha ya nini? Ya baraka. Adamu aliumbwa siku ya ngapi? Ya sita. Kwa hiyo siku yake full day, siku yake ya kwanza kamilifu ilikuwa ni siku ya ngapi? Ambayo ilikuwa ni siku ya kufanya nini? Ya kustarehe, siku ambayo imefanya nini? Imebarikiwa. Kwa hiyo ninapoingia kwenye rest, maanake ili niweze kupumzika katika kazi zangu zote, kuna namna fulani lazima baraka ya Bwana itende kazi ili mimi niweze kupumzika. Bila hivyo siwezi kustarehe. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Kwa hiyo siku ya saba ni siku ya kufanya nini?
Na ni siku iliyofanya nini? Iliyobarikiwa. Kwa hiyo nikiamua kuingia kwenye rest, maana yake nimechagua maisha ya baraka ambayo ni maisha ya bustani ya Eden. Na kwa maana hiyo nyimbo ya Sunday school inaondoka. Mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zinamfanya mwanadamu amsahau Mungu wake. Imba mahangaiko na mahangaiko. Hamkuimbaga Sunday school nyie? Eh? Ama ni ya zamani sana. Watu wazima tu ndo tunajua. Twende taratibu sasa. Kwa hiyo siku ile Mungu alivyoumba, siku ya saba akapumzika, rest. Ile siku akaibariki. Kwa hiyo Adamu anavyoumbwa, siku yake ya kwanza ni siku ya rest. Naye ana rest, anapumzika kwenye kazi zake kama vile ambavyo Mungu amepumzika katika kazi zake. Maana sio siku ya kufanya kazi. Okay, wengine hawamnielewi ninachokizungumza. Twende taratibu. Twende taratibu. Chukulia umepata kazi. Sawa, umefanya interview ukashinda. Ukaitwa kwenye kazi. Sawa. Ukaambiwa ripoti kazini mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo umesafiri ulikotoka ukaingia Dar es Salaam siku ya Jumamosi jioni. Kesho yake ni Jumapili. Unaenda kazini? Unaenda kazini? Au uendi? Kwa nini hauendi? Kwa sababu Jumapili ni siku ya nini? Ya mapumziko. Kwa hiyo kama Adamu ameumbwa siku ya sita jioni, siku yake ya kwanza ni siku ya saba, ilikuwa ni siku ya nini? Ya mapumziko. Kwa nini Mungu aamue siku ya kwanza timilifu kwa Adamu iwe ni siku ya kupumzika, siku ya kustarehe? Na kwa nini Mungu aamue kuibariki siku ya saba ya kupumzika? Kwa nini akubariki hizo siku nyingine zote? Anatuma meseji gani? Anatuma meseji gani? Kwamba tumeitiwa maisha ya kufanya nini? Ya rest, ya kustarehe, na maisha ya nini? Ya kubarikiwa. Okay, wangapi wanajua kwamba mwanadamu hapendi tabu? Labda mlokole, lakini mwanadamu wa kawaida mwenye akili timamu hapendi tabu. Mlokole tu ndo anapenda. Aina wengine wote hawapendi. Sasa tupige hatua. Baraka inafanya nini? Kazi ya baraka ni nini? Inatajirisha, si ndio? Inatajirishaje? Bwana Yesu asifiwe. Twende ngoja nikasome mistari miwili mitatu hapa chap chap, tuna conclude sasa hivi kipande hichi. Leo nitaongea na ninyi yani mpaka nimalize. Unajua kwa nini? Nyumbani kwangu watoto wamenifukuza. Kwa hiyo sina pa kwenda. Kwa hiyo kwa kuwa sina pa kwenda tutaongea hapa mpaka akiniambia rudi. Okay, tuendelee. Twende tuanze kwenye Mwanzo 3. Kuna maneno nataka nikuonyeshe. Mwanzo 3:17 hadi 19 baada ya Adamu kuasi. Sasa naomba nitasoma kwenye Biblia ya Kiingereza, kuna maneno nataka kuyapigia nyundo. Nasoma NIV. Anasema to Adam he said, because you have listened to your wife and ate fruit from the tree about which I commanded you, you must not eat from it. Anasema kwa umesikia sauti ya mke wako na ukala matunda kutoka katika mti ambao nilikuamuru usile. Cursed is the ground because of you. Ardhi imelaaniwa kwa sababu yako wewe. Kwa nini ardhi imelaaniwa? Kwa sababu ardhi ilikuwa chini ya Adamu. Kwa hiyo alisababisha laana ingie nani? Adamu. Alafu anasema painful toil you will eat food from it all the days of your life. Kwa hiyo anasema utakula kwa nini? Kufanya kazi ngumu, painful toil. Utakula kwa maumivu, utakula kwa taabu. Ndio ile neno ambalo nilikuwa nalitafuta. Sasa ukiwa na hilo neno kichwani, twende kwenye Mithali 10:22. Mithali 10:22. Anasema hivi, baraka ya Bwana utajirisha wala haichanganyi huzuni nayo. Naomba nisome kwenye NIV. Anasema hivi, the blessing of the Lord brings wealth without painful toil for it.
Wangapi wanaona painful toil, kazi ngumu na kuvuja jasho ni matokeo ya laana? Sawa jamani? Kwa hiyo anasema nina uwezo wa kutafuta utajiri kwa kufanya kazi ngumu na kuvuja jasho, ama nina uwezo wa kupata utajiri kwa kutumia nini? Baraka ya Bwana. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Kwa hiyo angalia, anasema the blessing of the Lord brings wealth. Baraka ya Bwana huleta utajiri without painful toil for it, bila kufanya kazi ngumu. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba ninao utajiri hapa katikati. Ninaweza nikaupata kwa kufanya kazi ngumu na kuvuja jasho, ama ninaweza nikaupata kwa kutegemea baraka ya Bwana. Wewe unachagua nini? Amuulize jirani yako unachagua nini? Eh? Unachagua nini? Unachagua? Mbona unajibu kwa wasiwasi? Unachagua nini? Si unaweza ukasoma kwa wale wanafunzi ukasoma ikabidi usiku tumbukize miguu kwenye karai ili usilale usingizi, ama ukategemea baraka ya Bwana ukasoma kwa ulaini. Ukielezewa jinsi mimi nilivyosoma chuo kikuu unaweza ukasema it's not fair, kwa sababu haikuwa fair. Huyo mama hapo muulizeni. Ratiba yangu ilikuwa ni mbovu, hujawahi kuona. Umewahi kuona wapi mwanafunzi tunaamka saa 12 asubuhi naoga na sikiza BBC. Saa 1 kamili, around saa 1:15 mpaka na nusu nimewahi dining kwenda kwenye chai. Walikuwa wanatupa chai, mkate na mayai. Chuo kikuu kizuri sana cha Katoliki Uganda. Tunaenda darasani saa 4:30 tuna break, tukija tunapewa chai na karanga ya maziwa, sio ya rangi. Na muda wote kwa jitahidi ni wa kwanza kwanza. Haleluya. Tunaingia tunagonga chai, saa 5 tunarudi darasani mpaka saa 7. Saa 7 tukitoka tunakuja tunapiga msosi. Mimi nilikuwa nakula chakula special. Kwa nini? Maisha yangu yote tangu sehemu zote nilizoenda boarding nimekulaga chakula special. Hata nilipoendaga magereza nilikuwa nakula chakula special. Kwa sababu mimi ni special. Wewe unataka ama hutaki. Mungu baba yangu ananipenda. Nani hata ukinipea kwenye mazingira magumu special. Magereza walikuwa unakunywa uji saa 12 asubuhi, unapiga ugali na maharage yenye wadudu mchana mpaka kesho yake. Mimi nilikuwa napiga uji saa 12 asubuhi yenye Blue Band, saa 1:30 napiga chai na mkate, mchana napiga wali nyama, alafu jioni namalizia na wali nyama, napiga milo yote. Haleluya. Ilikuwaje baba yangu wa mbinguni? Yaani tukirudi kwenye habari ya chuo kikuu, nataka nikuonyeshe kitu, kutokuvuja jasho. Kwa hiyo tukitoka saa 7 tukaenda tukile ile saa 7, my friend, saa 8 mara nyingi nilikuwa sirudi darasani. Usingizi umenilemea kwa sababu nimeshiba sana. Saa 10:10 wakati watu wanatoka, saa 10:30 wanakuta nimekaa chini ya mwembe karibu na dining, kwa sababu saa 10:30 mpaka saa 11:30 ilikuwa ni muda wa chai jioni. Kwa hiyo siwezi kukosa hiyo. Baba yangu amelipia. Oh haleluya. Na kwa hiyo naenda nagonga chai yangu, nikitoka hapo nasubiria subiria muda tunapiga story, naenda naoga, alafu jioni nasikiliza BBC. Nasubiria saa 1 dining chakula. Na alikuwa akupa samaki, unapewa misamaki ile ya Ziwa Victoria, kipande cha samaki, yani samaki samaki kweli yani. Tunaona tunapiga msosi mpaka saa 2 tumemaliza, narudi na swaki, alafu napiga piga story kule huko tunapolala kwenye vyumba. Saa 2:30 nachukua vitabu vyangu nakuja library. Naanza kusoma Time Magazine, Newsweek, naangalia pale. Ikifika saa 3 kamili nafunga, narudisha vitabu kwenye chumba changu, alafu naenda bar. Napiga bia mpaka kwenye saa 4:30, saa 5. Alafu nalala, siku yangu imeisha. Na bado niangalia namna hiyo. Ndio maisha yangu yalivyokuwa chuoni. Alafu muulizeni nilikuwa nakuwa wangapi? Nilikuwa nakuwa wangapi? Usione aibu, sema tu. Nilikuwa nakuwa wa kwanza. Lecturer masomo yakiwashinda, masomo yakiwashinda, inabidi wamtafute Huruma Gadi hasa kwenye accounting na finance na nini naitwa ni auditing. Wanakuja kwa kifaru mwenyewe. Nakaa na baraka ya sasa mbona kama hamtaki? Anasema either usote, utumbukize miguu kwenye karai, uweke toothpick kwenye macho ili usisinzie, unasoma, unajiandaa na mitihani, ama uone kiulaini. Sasa wanafunzi, kwa nini mnanuna? Kwa hiyo na kwenye maisha nayo ni hivyo hivyo. Either nitategemea baraka ya Bwana, iniletee mafanikio na ustawi, ama nitategemea juhudi zangu binafsi, kutegemea kazi ngumu na kuvuja jasho ili niweze kufanikiwa? Wewe unachagua ipi? Tuko sawa mpaka hapo, eh? Ama hatuko sawa? Kwa hiyo imeeleweka mpaka hapo. Sasa nataka tupige hatua. Baada ya kusema hayo, kumbuka tumeingia kwenye rest. Sema tumeingia kwenye rest. Tumeingia kwenye kustarehe kwa sababu tuko ndani ya Kristo. Kwa hiyo anayesimamia ulinzi wako ni nani? Kristo. Anahakikisha unakaa kwenye rest ni nani? Sasa unajua ibilisi atakachofanya? Wakina mama oye. Wakina mama oye. Mambo yakiwaga magumu huwa mnafanyaje? Do something. Wangapi wanajua wakina mama mnaongoza kwa wasiwasi? Ha? Muwe mna changamoto labda ya fedha ama issue fulani, alafu mwanaume umelala tu unakoroma, anakugonga, we. We mbona unalala? Do something. Kwa nini unalala? Ama unamkuta amekaa sebuleni anaangalia TV, anaangalia mpira, amekunja nne yani. Wangapi wajaga ya maisha? Nani amewahi kupata una changamoto unataka kila mtu ashiriki changamoto yako? Yaani ukiona watu wanacheka wanafurahi na kuuma yani. Sasa mbona mnajikausha jamani, si tunaongea tu. Unadhani anayekusukuma anakuambia do something ni nani? Unadhani ni Yesu? Yeye amesemaje? Njooni kwangu ninyi wote msumbukao na kulemewa na nini? Na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Sasa nini faida ya kuingia kwenye rest ambao Yesu amekuingiza baada ya kupigana vita kwa niaba yako? Twende Walawi. Mambo ya Walawi mlango wa 25. Mungu anawaambia Israel, mtafanya kazi, mtalima mashamba yenu miaka 6, na mwaka wa 7 mtapumzisha shamba. Itakuwa ni sabato ya Bwana kwa hiyo ardhi. Sawa? Mtafanya kazi miaka mingapi? Mtalima shamba miaka mingapi? 6. Na mwaka wa 7 mtafanya nini? Twende taratibu. Na sisi tukaambiwa tutafanya kazi siku ngapi? Na siku ya 7 tutafanya nini? Unadhani kwa nini wazungu wanaishi muda mrefu kuliko Waswahili? Wangapi wanajua wazungu wengi siku ya 7 wanapumzika? The rest. Sisi kama Mungu alisema lima shamba miaka 6, mwaka wa 7 pumzisha shamba lako, maana yake anajua kwamba ardhi inahitaji kupumzika. Na ukiendelea kusoma story hii hapa anawaambia hivi, na ikitokea mkakaidi msipumzishe shamba, nitawashughulikia. Na ukiendelea kusoma hapa, Israeli wakakaidi, baadaye Mungu akawachukua akawapeleka utumwani kwa muda wa miaka 50, no, miaka 70. Kwa maana ya kwamba ilikuwa ni 7 mara 7, miaka 49. Kila mwaka ambao walikataa kupumzisha shamba, utumwani. Kwa hiyo mashamba yakapumzika kwa miaka 50. Unasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa mtizamo huo huo, maana yake ni kwamba utafanya biashara kwa siku 6 na siku ya 7 utapumzisha biashara yako. Kasheshe hapo. Na wangapi wanajua kama hiyo biashara sio ya kwako huwezi kufunga? Kwa sababu sio ya kwako. Na ndio maana wana wa Mungu wote wanatakiwa wamiliki biashara zao wenyewe. Come on. Huwezi ukamwambia bosi wako sasa unajua Jumapili tunafunga. Katafute kazi. Lakini kama ni ya kwako unafunga. Kwa sababu gani? Hiyo siku Mungu anajua, yeye ndo ameumba kila kitu. Kwa hiyo anajua hakuna kitu kinaweza kufanya kazi siku 7 mfululizo.
Unafanya kazi siku 6, siku ya 7 unapumzika. Kama ni shamba, kwa kuwa tunalima kwa misimu, utalima miaka 6, mwaka wa 7 utapumzisha shamba. Ndio maana kuna kitu watu wazungu wanaita sabbatical leave. Wangapi ambao kusikia? Mtu anafanya kazi, anafanya kazi, kazi inafika inamchanganya, anaanza kufanya vibaya, labda anaanza kuumwa na bosi anakuja anasema, sikiliza wewe, chukua mwaka mzima kapumzike, tutakulipa mshahara lakini nenda kapumzike, sabbatical leave. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtu amefanya kazi sana, amejichosha, sasa ameanza ni sawa sana kwenye utumishi pia. Usipotoka ukaenda ukajitenga ukaa na Bwana, unakongoroka. Baba niangalie hivi. Oh, unadhani mimi nimewezaje miaka yote kuendelea kuwa handsome? Sasa mnacheka kwa sababu na sura mbaya ama kwa sababu ni handsome kweli? Ama katikati? Bila kwenda kupumzika, bila kwenda faraga ukapumzika na kuhakikishia ufiki. Hata wewe mwenyewe ulitakiwa siku nyingine, siku moja mbili, weekend fulani tafuta, nenda mahali kajifungie, kaa mbele za Bwana, usifanye kitu kingine chochote. Relax, kaa mbele zake, lala hapo chini kwenye carpet. Kama ni nyumbani kwako, funga mlango, lala hapo chini. Relax mbele zake, sikiliza nyimbo za kuabudu, kaa soma neno, relax, usifanye kitu chochote, usifikirie biashara, usifikirie maisha, chochote. Mwambie Bwana, nimekuja hapa kukaa na wewe, kukaa mbele zako, kupumzika basi. Na uhakikisha ukitoka hapo akili yako iko sharp, idea za biashara zimeongezeka, uwezo wa kutenda kazi umeongezeka. Twende kwenye point. Kwa hiyo tuko Lawi 25. Kwa hiyo Mungu anaambia mtalima shamba mwaka wa 7 mtalipumzisha. Mstari wa 20. Kwa hiyo Mungu anauliza swali kwa niaba ya Israeli. Na kama mkisema, je, mwaka wa 7 tutakula nini? Anasema angalieni, hatutapanda mbegu wala kukusanya maongeo yetu, ndipo nitawaamria baraka yangu iwe juu yenu mwaka wa 6, nayo utazaa matunda hesabu ya miaka 3. Na mwaka wa 8 mtapanda mbegu na kuyala yale matunda, akiba hiyo ya zamani, hata mwaka wa 9, hata matunda yake yatakapoletwa ndani, mtakula hiyo akiba ya zamani. Tena taratibu, wengine hawajaelewa amesema nini. Anasema hivi, utakapopumzia shamba mwaka wa 6, amini mwaka wa 7, kwenye ule mwaka wa 7 nitaamuru baraka yangu itende kazi mara 3 juu ya shamba lako, kwamba mavuno ambayo utavuna kwenye mwaka wa 6 yatakuwa ni mavuno ya kutosha kukulisha mwaka wa 7, kukulisha mwaka wa 8 na kukulisha mwaka wa 9. Unajua maana yake ni nini? Ha? Ngoja nikupe hesabu rahisi. Hesabu yake maana yake ni hii. Kama ilikuwa kila mwaka navuna gunia 10, na kwa maana hiyo gunia 6 nakula chakula, gunia 4 nauza, mwaka wa 6 ni kilima, maana yake ni kwamba navuna gunia ngapi? 30. Sawa? Kwa gunia mwaka wa 7 nitakuwa na gunia 6 za kula, gunia 4 za kuuza. Si ndio? Mwaka wa 8 ninapanda. Si ndio? Na mwaka wa 9 napanda. Wangapi wanaanza kuona utajiri unakuja hapo? Sasa nisikilize kitu hichi. Kwa lugha nyingine Mungu alivyokusudia ni hivi: kwa Mkristo ambaye amezaliwa mara ya pili, ambaye yuko ndani ya Kristo, kwa sababu Kristo amepigana vita kwa niaba yake akashinda, na huyu Mkristo ameingia kwenye rest, ameingia kwenye pumziko. Mungu ameamuru baraka ya Bwana itende kazi mara 3 ya jinsi ambavyo inatenda kazi katika maisha ya kawaida. Sasa tunarudi kwenye point. Tulisema pasipo imani haiwezekani, lakini ukiwa na imani yote yawezekana. Kwa hiyo tukasema kazi tulionao nini? Ni kuhakikisha kwamba tumeshawishika ka. Swali ni hili, je, umeshawishika kabisa kwamba Mungu ameamuru baraka ya Bwana itende kazi mara 3 katika maisha yako? Hilo ndo swali. Je, umeshawishika? Je, umeshawishika? Maana kumbuka, ukiona haiwezekani maana imani yako haipo kazini. Ukiona inawezekana, imani yako iko wapi? Kazini. Kwa hiyo sasa hivi kibarua tulichonacho mimi na wewe ni kwamba nini? Kuona inaweze.
Na ukiona inawezekana kwa kuwa Mungu ameamuru, maana yake ni kwamba biashara. Okay. Mtu anasomea Filemoni 1:6. Filemoni 1:6. Inasema nini? Filemoni 1:6.
Ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwenu katika Kristo.
Anasema hivi: ninapokuwa nina ujuzi na kukiri kila kitu chema kilicho cha kwangu kwa sababu ya Yesu Kristo, inasababisha imani yangu kufanya kazi. Ninapokuwa nina ujuzi na kukiri kila kitu chema kilicho changu kwa sababu ya Kristo, Yesu Kristo alichokifanya, inasababisha imani yangu itende kazi.
Amen.
Kwa hiyo ninajua kwa sababu ya Yesu Kristo kama mfalme wangu kupigana vita kwa niaba yangu na kuniingiza katika ufalme wa Mungu, nimeingia katika rest. Na kwa kuwa nimeingia katika rest, Mungu muumba wa mbingu na nchi ameamuru baraka ya Bwana itende kazi mara tatu katika maisha yangu. Tunaelewana? Ama tuelewane? Okay, ngoja nikupe picha hii. Si, kuna vitu vitu virekebisha kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka upige picha hii kwamba imetokea kuna dhahabu imepatikana nyingi sana katika taifa la Tanzania. Na kwa maana hiyo kilo moja ya dhahabu labda inauzwa shilingi 100,000. Ni mfano tunatoa. Na kwa maana hiyo Mheshimiwa Rais amesema wananchi waende wajinunulie ili wajiwekee akiba, kwa sababu inavyoonekana muda si mrefu gharama ya dhahabu duniani itapanda. Na kwa maana hiyo dhahabu itakuwa ndo kipimo cha utajiri cha wananchi. Sawa? Sawa? Ama si sawa? Okay. Kwa hiyo una rafiki yako mnashindanaga, mnapenda mnakatabia kwa kushindana kwenye maendeleo. Kwa hiyo anakupitia anasema twende. Alafu njiani anakuambia yani namshukuru rais kweli, yani nina milioni yangu moja. Yani nakwenda kununua kilo zangu ngapi? 10. Yani kilo 10 gold yani. Sawa? Alafu wewe kwenye begi una milioni 50. Lakini hujamwambia. Mko kwenye foleni saa kwenda kununua gold. Ukimwangalia unamwonaje? Na wewe unajisikiaje? Yeye anashangilia ana milioni ya kununua kilo 10. Wewe una milioni 50. Ha? Unaanza uchokozi ndio eh? Ah! Si tutapata usafiri wa kubeba? Anakwambia yeye iko bajaji, yani mimi kilo yangu 10 napakiza kwenye bajaji naenda. Unasema bajaji itasaidia. Unasema si kama kuna kanta au fursa kabisa. Unaanza kwa nini unachomekea? Kwa sababu unajua kilo ambazo unaondoka nazo bajaji haibebi. Yeye hajui. Yaani kuna karaa fulani unako, kuna mtizamo fulani unaangalia tofauti na yeye anavyoangalia. Sawa si sawa? Okay. Kama una baraka ya Bwana katika maisha yako na unajua umeshawishika kabisa kwamba Mungu ameiamuru itende kazi mara tatu katika maisha yako, ukienda kwenye biashara na mtu mwingine ambaye hajui hiyo siri, mtizamo wako unakuwaje? Ama mtazamo wako unakuwaje? Ha? Anakuwaje? Ha? Okay, ngoja tupoze hapo, tutarudi hapo. Tuko kwenye Mwanzo, twende Mwanzo 1. Tuangalie baraka inavyotaja kwa mara ya kwanza wajibu wake nini katika maisha ya mwanadamu. Mwanzo 1:28. Anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa lugha nyingine, baraka imetengenezwa na Mungu ili ikusababishe wewe uwe mzalishaji mzuri, uwe una maongezeko, uwe una utele, Mpaka uweze kutiisha na kutawala. Hivi mnaelewa? Ama muelewe? Bwana Yesu akasema ufalme wa Mungu ni kama mtu amechukua amira akaingiza kwenye unga wa ngano. Nini kinatokea? Inaumua unga wote. Kwa hiyo baraka ya Bwana ilivyokuja katika maisha, yaani haijui kazi. Hivi sio kama mnanielewa. Mnanielewa? Haki ya Mungu hamnielewi. Mungu wangu tena na hapa ni hapa Kichaga. Mungu vile. Mnanielewa ninachokizungumza? Okay. Wengine hamuelewi. Nani hapa anaweza akatenganisha maji na kuloa? Nani ana uwezo wa kutenganisha maji na kuloa? Tukimwaga maji mahali lazima nini kitokee? Tukikuta nguo imeloa maana yake nini? Maji yamepita hapo. Tukimwaga maji hapo lazima nguo ifanye nini? Na baraka nayo imetengenezwa kwamba inapoingia mahali pap, inaanza kusababisha uzalishaji, fruitfulness. Inaanza kusababisha maongezeko, inaanza kusababisha utele, inaanza kusababisha utiisho, inaanza kusababisha mtu atembee katika mamlaka. Ndio kazi yake, yani wala uhitaji kuomba wala uhitaji kufunga. Naona sijaeleweka jamani. Mnanielewa jamani? Isi ni muhimu sana muelewe kwa sababu kesho tunaingia kwenye kitu kizuri yani. Lakini nataka leo tuelewane hivyo. Sasa hivi ndivyo ambavyo baraka inafanya kazi. Hiyo ni katika Agano la Kale. Katika Agano Jipya, kwa sababu mko ndani ya Kristo, Mungu ameamuru hii baraka ifanye kazi maradufu. Kwa hiyo haiwezekani wewe uwe na duka na huyu jamaa duniani ana duka alafu muende sambamba. Ni impossible. Haiwezekani, kwa sababu wewe baraka ya Bwana inafanya kazi mara tatu katika maisha yako. Nani ananielewa? Katika hali ya kawaida tu ingetosha. Okay, ngoja tusaidiane. Sikia mstari wa 20 mpaka wa 22. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 20 mpaka wa 22. Anasema Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkajaze maji ya baharini, ndege wazidi katika nchi. Ikawa hivyo. Kule Serengeti, nani huwa anafanyaga maombi ya kufunga ili nyumbu waongezeke? Ha? Kitu pekee kitasababisha tembo asiongezeke ni wawindaji haramu. Otherwise ukiwaacha katika hali yao ya kawaida, baraka ya Bwana iko katika maisha yao, lazima wazaliane na kuongezeka. Tunaelewana? Naomba tuelewane jamani. Hebu tutoe kwenye habari ya miujiza, twende kwenye kitu cha kawaida kabisa. Okay. Nikichukua punje moja ya muhindi nikaipanda kwenye ardhi, ikaota, ikamea, ikazaa mahindi, unadhani nitapata punje ngapi nyingine? Nilikuwa nafanya research ya mapapai, mapapai ya kisasa. Mapapai ya kisasa yanazaa mapapai kuanzia 75 mpaka mapapai 150 kwenye mti mmoja. Kwa kama nimechukua mbegu moja, punje moja, mbegu moja ya papai nikaipanda, ule mpapai ukaota, alafu ule mpapai ukanipatia mapapai 100, wala tusiende mengi ya mapapai 100. Na kwenye kila papai kuna mbegu 100. Unadhani ile mbegu moja imesababisha mbegu ngapi za mapapai? 100 mara 100 ni ngapi? 10,000 kutoka kwenye mbegu ngapi? Hiyo ndio baraka inavyofanya kazi. Wala uhitaji kufunga. Yaani imetengenezwa automatically. Kwa hiyo baraka ikija juu ya kitu chochote lazima kizaliane. Sija tandaeleza. Hebu sema imani ni kushawishika kabisa. Kwa hiyo ninachotaka tufanye hapa ni kwamba ushawishike kabisa kwamba baraka ya Bwana iko katika maisha yako kwa sababu ya Kristo, nayo imeamriwa itende kazi mara tatu, na kwa kuwa uko ndani ya ufalme wa Mungu, anasema sio tu kwamba uko kwenye resi, lakini hakuna adversary, hakuna yeyote atakayekuja kupinga hiyo baraka isifanye kazi, wala hakuna maovu yoyote ya kujirudia rudia, hakuna kazi ngumu, hakuna kero wala kuvuja jasho. Kwa sababu Okay, bado hatuelewani, ngoja nitaenda kwa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale walio wenyeji wa zamani sana, wageni sio kama mmefundishwaga, lakini mnafahamu kabla mjajuaga kweli, mlikuwa mnaamka saa 7 usiku mnafanya maombi ya vita. Mimi mwenyewe nilishashuhudia, sijawahi kufanya hiyo maombi lakini nilishashuhudia. Huyo mama hapo alikuwa anapiga maombi, ni mtaalamu. Akaletaga rafiki yake kutoka Iringa. Piga maombi ya vita, wamefundishwa kanisani. Niliona mambo bwana. Wanafunga mashetani na majini, nguvu za giza. Alafu wanazifungia kwenye mfuko wa rambo. Alafu wanachimba shimo. Wanafukia majini. Oh, hallelujah. Nikauliza mnafanya nini? Siku nikawapiga darasa. Huyo mama wa kijijini akanifurahisha kweli, akasema, sasa baba, kama wasomi wenyewe ndio hawa, nao wamekubali hivi. Okay, tuendelee. Point yangu ni hii, ulikuwa unaamka usiku unafanya maombi ya vita, na ukirudi kulala wanapita na wewe. Kama ni watoto nywele zinanyolewa. Alafu ukienda kwa mchungaji wako akwambia ndio nafanya kazi, si wamekasirika sasa endelea ongeza bidii. Unaongeza bidii, unakungutwa kweli kweli. Yaani ukiamka asubuhi, yani mpaka hata hujitambui yani. Si ndio? Ukaja tukakufundisha tukasema sikiliza. Biblia inasema wewe ulikufa na uhai wako umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Malaika wa Bwana amefanya kituo akiwazungukia kuwaokoa wale wamchao. Kwa hiyo unao malaika masaa 24. Kwa hiyo ukienda kulala usiku, achana na habari ya kutubu dhambi, maana dhambi zako zimeondolewa milele. Mshukuru tu Mungu kwa kuwa yeye ndio ulinzi wako, alafu chapa usingizi. In fact wengi nikawaharibia maombi ya usiku amfanyagi tena, na nawaona hapo huo usiku wa maombi. Si ndio? Na ukiingia unajitupa mkwachu. Ukishtuka asubuhi, wamewahi kukuvuruga usiku? Hapana. Ulipokuwa na ujasiri kwamba ulinzi unao, ule ulinzi ukaanza kufanya kazi. Wale Wakristo ambao wanajaribu kujilinda wenyewe, nini inatokea? Wanashambuliwa. Kwa hiyo baraka ya Bwana unayo, na amesema kwamba umeingia ndani ya ufalme wa Mungu baada ya Kristo kukushindia vita. Anasema hakuna adversary or evil occurrence, hakuna adui wala kujirudia rudia kwa maovu katika maisha yako. Baraka ya Bwana inatenda kazi mara tatu, na hakuna kitu chochote kinachoweza kuzuia hiyo baraka ya Bwana isitende kazi mara tatu. Imetumwa kwenye maisha yako kusababisha uwe mzalishaji sana, maongezeko sana, utele sana, kutiisha mno, kutawala umepitiliza. Nani ananielewa ninachokizungumza? Okay, ngoja nikusaidie kitu. Si wengi tunafanya makosa. Wengine mnatoka asubuhi unaenda kazini kwenye biashara yako. Kumekucha, kumekucha, kumekucha. Kumekucha jirani, kumekucha. Kumekucha na makucha yake. Oh, tunaenda kazini. Katu kacha, kutu kacha, kutu kacha, kutu kacha, kutu kacha, kutu kucha, kutu kichi kichi. Ase corona hii imetutafuna. Wateja hamna. Kuchu kacha. Mwaka huu tusipokufa njaa, sijui. Yaani nakwambia kacheche nyumbani na vimeo hapo na ada za watoto sijui hata kama nitaweza kulipa. Kukuchu kacha, kukuchu. Siku yako inakuwaje? Vipi ungeamka ukasema Baba, asante kwa upendo wako. Asante kwa kuwa umeniita nimeingia ndani ya ufalme wako. Na kwa sababu hiyo baraka ya Bwana iko juu yangu. Umeiamuru napiga kazi mara tatu. Asante kwa maana mauzo yangu leo hii ni mara tatu zaidi ya wote wanaonizunguka. Baba, asante kwa maana faida yangu ni mara tatu zaidi ya wote wanaonizunguka. Leo kibali cha upendeleo kinatenda kazi katika maisha yangu kwa sababu baraka ya Bwana ipo. Naenda kazini, mambo naenda kufanya leo hii, hata bosi wangu atashangaa kwa sababu baraka ya Bwana inatenda kazi katika maisha. Come on, lazima utarajie. Kama vile ambavyo unatarajia Bwana ni ulinzi wako, tarajia kwamba baraka ya Bwana ina uwezo wa kufanya kile ambacho imeamriwa kufanya, wala uhitaji kufunga. Kuwa na hiyo attitude. Okay, vipi kama nimeenda nimefanya biashara ikatokea hasara? Cheka. Alafu ibilisi anakuuliza unacheka nini? Unasema sikiliza, Hakuna hasara katika biashara yangu, hakuna kujirudia rudia kwa maovu. Yesu Kristo ndiye mfalme wangu, ameniingiza ndani ya ufalme. Baraka ya Bwana iko juu yangu. Hii hasara uliyotaka kuileta yenyewe inatenda kazi sasa, sio mara tatu tu, tukimpata mwizi inatenda kazi mara saba. Oh, come on. Lakini nimepata hasara. No, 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 no. Niliwafundisha shida ya Wakristo iko hapa. Mmekuwa Wakristo yoyo. Okay, umefanya biashara umepata hasara. Unaanza sasa, mwalimu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana mwalimu wangu. Sasa mbona mimi nimepata hasara? Oh, useme no way. Niko ndani ya ufalme wa Mungu. Maovu wala mabaya hayawezi kukaribia biashara yangu. Baraka ya Bwana inatenda kazi katika maisha yangu. Baraka ya Bwana inatisha vitu vyote ambavyo vinasimama kinyume na mimi katika jina la Yesu Kristo. Wewe baraka ulio katika biashara yangu, hakikisha unafanya kazi yako kama ambavyo umeamriwa kufanya kazi yako. Umeamriwa kuja kuleta faida, ni faida nategemea, sitegemea kitu kingine chochote katika jina la Okay. Tena tukasome mstari mmoja wa mwisho, twende nyumbani. Twende Nehemia. Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka kusema ni nini wapendwa wa Mungu? Nachotaka kusema kwamba lazima tutengeneze attitude, mtazamo tofauti. Sikia hii. Matendo ya Mitume 3, Nehemia 3. Naanza mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Nehemia 13. Nimesema 3, Nehemia 13, sorry. Si najua nimefurahi sana ni sasa mpaka Nehemia mlango wa 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Anasema hivi: siku hiyo walisoma katika kitabu cha Musa masikioni mwa watu, na ndani yake yalionekana maneno haya yameandikwa, ya kwamba Mwamoni na Moabi wasiingie katika kusanyiko la Mungu milele. Sasa sikia mstari wa pili. Kwa sababu hawakuwalaki wana wa Israeli kwa chakula na maji, bali walimwajiri Balaam juu yao ili awalaani, lakini Mungu aligeuza ile laana kuwa baraka.
Amen.
Hasara ni nini? Kufuatana na wangapi wajua hasara ni laana? Kama ukipoteza kitu wangapi wajua ni laana? Laana maana yake nini? Laana maana yake ni uwezesho wa kushindwa. Kitu kimekuja ili kikusababishe wewe usifanikiwe, ili wewe usishinde. Ndo kazi ya laana. Laana kazi yake ni kuleta upungufu katika maisha yako. Laana kazi yake ni kuleta uharibifu katika maisha yako, si ndio? Na Biblia inasema hakuna uganga wala ulozi juu ya kwako wewe. Anasema kwamba walipolaani Mungu akageuza ile laana kuwa baraka. Kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu na baraka ya Bwana inatenda kazi mara tatu. Alafu ikaja hasara ya shilingi 100,000. Kwa nini usianze kushangilia kwamba hii hasara ya shilingi 100,000 Bwana anaigeuza iwe baraka? Kwa hiyo baraka inapiga kazi mara ngapi? Kwa hiyo 100,000 iliyopotea inaleta ngapi? Come on, come on, come on, come on. Come on. Lazima una attitude hiyo. Mmeenda na mwenzio, mmechukua mzigo kutoka kona moja, mmeenda kona nyingine, imeangukia pua, imeingia hasara. Jamaa ananuna, anasikitika, wewe umekaa unacheka, unasema Mungu wangu nakutukuza. Yaani kama sio wewe kuniingiza katika Kristo, kama sio wewe kunifanya mimi kuwa mbarikiwa wa Bwana. Asante kwa maana hasara hii baraka yako inageuza, inageuza. Come on. Laana ni impossible, impossible. Nataka isinki. Anasema laana, hawa jamaa wakatulaani, wakamwajiri Balaam alaani Israeli. Alipoalaani Israeli, Bwana akageuza laana ikawa baraka. Kwa hiyo mtu amekutegeshea upate hasara. Hasara ni laana. Bwana anageuza ile hasara inakuwa faida mara tatu. Come on, kwa sababu baraka ya Bwana imemleta tena kazi mara tatu. Utashindwaje? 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 Hebu nisaidie tu, unashindwaje? Yaani ibilisi akija yuko busy ile ya kuangusha, kusambaratisha, kila anachogeuza kiwe laana, Bwana anafanya ni baraka mara tatu. Kiasi kwamba unaamka asubuhi unasema ibilisi, wapi huko? Siku nyingi sijakusikia. Njoo lete shida basi kwenye biashara yangu kidogo. Kwa sababu akileta ngoma inageuzwa, laana inakuwa nini? Baraka. Lakini safari hii baraka inatenda kazi mara ngapi? Mara tatu. Anza kuzungumza namna hiyo. Anza kuongea na watu wa dunia, waambie sikiliza, uwezi ukashindana na mimi kwenye biashara, wewe uwezi. Kitu nilicho nacho mimi wewe hauna. Uwezi ukafikia hata theluthi moja. Ngoma nilionayo mimi ni hatari yake.
Attitude yako ikoje? Unajua wengine wanakuwa kama mbaba aliyechanganyikiwa. Anazunguka nyumba nzima anatafuta funguo, anafokea watoto. Funguo zangu ziko wapi? Nitawakunguta wote. Alafu baba anamwambia baba funguo si hizo hapo kiunoni. Kwa hiyo na wewe baraka unayo muda wote. Unamlilia Mungu sasa, Mungu wangu. No, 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 ni impossible. Yeah. Na ananielewa. Angalia ulivyoamini kuwa ulinzi unao. Ulinzi ulitenda kazi au kutenda kazi? Huo unaamka unaomba ulinzi. Unatenda kazi automatically, si ndio? Ukibadilisha mtazamo wako, attitude yako, ukajua kwamba laana inakuwa baraka. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake automatically ikitokea hasara yoyote, baraka ina kick in, ngoma inarudi mara tatu. Mwanzo ndo inabidi ujikumbushe kumbushe, maana yake bado unafikiria kimisri Misri. Lakini baada ya muda unakuwa umezoea. Anakuja anakuambia sasa nani, mama ama baba, tumeleta ule mzigo, kwenye ule mzigo katoni 100 zimepotea. Unaambia hamna shida, zinakuja nyingine 300. Kitu kingine anasema kivipi? Kesho kutwa mnaenda huko mnakonunua mizigo ya jumla, anasema mama ama baba, umekuwa mteja wetu mwaminifu sana, tumeona mimi na wenzangu tukuongezee katoni 300 bure. Ghafla mfanyakazi wako anasema bosi akiongea lazima itimie. Ama unaishije? Sema haiwezekani mimi kupata hasara, kwa sababu kila hasara ni faida kwangu. Think man. Na ukishaanza kuwa na attitude hiyo, wale malaika ambao wameamriwa watende kazi kwa niaba yako, kwa kuwa wanajua sasa wewe ni mbarikiwa wa Bwana, wanafanya nini? Utashindaje? Niambie. Huyu hapa Nehemia anaeleza Balaam ameajiriwa alaani, alivyolaani ngoma ikawa baraka. Wamekuja wamevunja sio kiduka chako, sio duka lako, sio kwenye paa wameiba na nini na nini. Alafu anakuja kusema huyo, naambia hapana, msisikitike. Naona Bwana amenifungulia mlango mkubwa sana wa kupata faida. Hawajui unaongea kutokea kwenye engo gani. Wanasema huyu mtu vipi, mbona lugha yake iko tofauti tofauti na matokeo yake yako tofauti? Ha?
Amen.
Naelewa kama sieleweki? Uliamini kwamba hawawezi kuloga, wanaweza? Hawawezi. Ukaamini kwamba hawawezi kugusa usiku sababu una ulinzi. Wanakugusa? Hawakugusa. Ukiamini sasa hivi kwamba hasara inageuza kuwa faida, laana inageuza kuwa baraka, kwamba utashindwaje? Kwa nini uogope kushindwa? Amesema umeingia kwenye rest, hakuna adversary, hakuna mpinzani, wala hakuna kujirudia rudia kwa mambo mabaya. Kwa nini? Kwa sababu hasara yoyote itakuwa nini? Faida. Upotevu wote utakuwa nini? Faida. Hamna lolote ambalo adui anaweza kulifanya lisilete faida kwako. Kwa hiyo sana sana atakachojitahidi kufanya nini? Hata kusumbua tena. Maana anajua kila akibonye unapata mara ngapi? Na mama yake hakuzaa mjinga. Kwa sababu hataki ufanikiwe. Kwa hiyo ili usiendelee kufanikiwa inabidi akae wapi? Mbali. Nani amenielewa? Na hapa ndo inapokuja tofauti kati ya mtu aliyeshawishika kabisa na mtu ambaye anasema haiwezekani. Okay, endelea. Continue. Kwa hiyo ukitoka asubuhi, nataka ukitoka toka na attitude kwamba baraka ya Bwana inatenda kazi katika maisha yako. Lolote tutaangalia kesho, lolote utakalotia mkono kulifanya lazima lifanikiwe. Kwa sababu gani? Hasara yoyote inageuza kuwa baraka mara tatu. Kwa hiyo habari ya wewe kushindwa ni impossible. Angalia Yusufu amemchukua akampeleka magereza. What happened? Amekaa kule kwenye kifungo, baraka ikaendelea kuexpand, ikaendelea kuexpand mpaka jamaa akawa mkuu wa magereza. Yaani mkuu wa magereza amemwachia jamaa kusimamia gereza. Ngoma ikaendelea kuexpand. Na Farao sio mjinga, akasikia kuna Muibrania noma anao kitu special. Amepelekwa kwa Potifa, nyumba nzima ikastawi. Amepelekwa magereza, gereza lima likastawi. Farao mama yake sio mjinga, akasema mleteni huyu jamaa asimamie Misri yote istawi. Misri ilistawi kustawi. Hasa ngoma hiyo hiyo unayo katika maisha yako. Anza kuwa na attitude, kuwa na mtizamo.
Okay. Yuhu, pointi ya mwisho tukalale. Kama hasara inageuzwa kuwa baraka, maana yake ni kwamba ibilisi hawezi kukufilisi. Kweli uongo? Hawezi kukufilisi. Okay, kama umeelewa baraka inavyofanya kazi, unashindwaje kuwa mwema kwa watu wengine? Ha? Unashindwaje kuwa mwema kwa watu wengine? Kwa nini umekaa umepata 500,000 yako, alafu Mungu anakuambia hiyo 400,000 lete, mpe yule mtumishi, kazi yangu ikafanyike, alafu nasema nenda nyuma shetani. Why? Kwa sababu kwenye mtizamo wako bado hauko nini? Tunasema consciousness yako ya blessing, utambuzi wako wa biashara nini wa baraka bado hauko vizuri. Ungekuwa uko vizuri ungeona ni fursa. Kwa sababu gani? Every time inapotoka kitu baraka inarudisha mara tatu. Every time. Every time.
Amen.
Yasinto unasemaje mpaka hapo? Mbona umecheka sana? Wangapi wananielewa? Isi ukishaanza kuelewa na ukifanya namna maana yake ni ufalme wa Mungu. Sasa unatenda kazi masaa 24, umerudi kwenye maono, kwenye vision ambayo Mungu alikupa, alikuumba uwe mtawala. Kwa sababu baraka inapokuja, ngoja nikwambie, ukiingia kwenye line yote ya biashara lazima wewe uwe kichwa. I don't care who you are. Tutaangalia kesho. Lazima ndio baraka ilivyotengenezwa. Kwamba ukiingia kwenye line yoyote ya biashara lazima uwe kichwa. Lazima. Miaka mingi iliyopita nikataka kuacha huduma. Mingi tu kabla nyinyi hamjazaliwa katika Kristo. Alafu nikiwa nimelala usiku, Mungu akasema na mimi kwenye ndoto. Akanichukua akanipandisha kwenye nyumba moja ya ghorofa. Alafu akaniambia kaa kwenye kochi, nikakaa. Akasema nataka nikuulize swali. Wapi wewe uliwahi kwenda ukaacha kuwa namba moja? Nikamwambia kwa asilimia kubwa siku zote nimekuwa namba moja. Akasema kwa nini unataka kuacha kazi yangu? Nimekuleta huku uwe namba moja. Na hiyo ni kazi ya nini? Ya baraka. Ndio kazi. Si anasema watakuwa kichwa sio nini? Mkia. Watakuwa juu sio nini? Chini. Problem ni kwamba hatuelewi baraka inavyofanya kazi. Kwa hiyo matarajio yetu yana shida. Matarajio yetu yana shida. Sikiza, aliyeumba mwili wako ndio aliyeumba baraka. Wangapi wanajua ukichukua chakula ukikiingiza kwenye mdomo tu, digest inaitwa nini kwa Kiswahili? Kumeng'enya, umeng'enyaji unaanza. Inaanza kwenye ulimi, kinachomeng'enywa kwenye ulimi kitameng'enywa, kitakachomeng'enywa kwenye koo hivyo hivyo, kwenye tumbo. Kila kitu kinajua kazi yake. Na baraka nayo inajua kazi yake automatically. Swala tu ni moja, are you conscious of it? Nisaidie mwalimu, consciousness ni nini? Si lazima utambue, yani jikumbushe asubuhi ukiwa kwenye biashara, jikumbushe kwamba hii biashara imebarikiwa kwa sababu iko chini yangu. Kazi za mikono yangu zote zimebarikiwa kwa sababu iko chini. Si kuwa na hiyo attitude. Ndio maana kwa mtu ambaye ni mwana wa Mungu, mtu ambaye ni mbarikiwa wa Bwana, hakuna mtaji mdogo. Hakuna mtaji mdogo. What do you mean mtaji mdogo? Ha? Hakuna mtaji mdogo. Ngoja, nilikuwa nasoma story moja. Jamaa ameachishwa kazi, katafuta kazi, maisha kila kitu kimekwenda vibaya. Imefika wale wazungu wenzetu wanaita ni mortgage, inaitwa nini kwa Kiswahili? Zile nyumba ambazo za mkopo, kwamba unaenda kwa mfano sasa tunalipa kodi za nyumba kwenye nyumba, lakini ungekuwa unalipa benki. Alafu baada ya miaka 27 30 nyumba inakuwa ya kwako. Sijui inaitwa nini kwa Kiswahili. Kwa hiyo jamaa hana kazi, imefika mahali amevusha miezi ya kulipa. Kwa hiyo amebakiza wiki moja, wanakuja kumuondoa. Kwa hiyo katika kujifunza habari za ufalme wa Mungu na baraka ya Bwana mfanya kazi, akaenda kwa mtumishi mmoja anaitwa Gary Kisii. Akasema, mtumishi, nimekuja, hali yangu ni tete. Ninafukuzwa wala sijui kitu cha kufanya. Akasema hela nilionayo ya mwisho ni dola 100, naomba niipande katika huduma yako kwenye ufalme wa Mungu. Alafu nimwaminie Bwana kwamba atanipatia kitu cha kufanya, lakini pia atanisaidia kulipa na hiyo deni la nyumba. Wakaomba. Kesho nitakuonyesha ya mambo. Alafu jamaa alirudi nyumbani wakati amekaa, akakumbuka kuna supermarket moja huwa anaenda, akiingia pale wanauzaga kuna keki ambazo wanauza.
Alafu zile keki sio nzuri. Yaani anakulaga anasikitika yani. Akasema mbona mimi mwenyewe na keki na biskuti nzuri natengeneza? Kwani nikitengeneza alafu nikaenda kawapelekea pale waonje, alafu labda wanaweza kukubali kuweka kwenye nani supermarket yao pale, itakuwaje? Kwa hiyo akajipa moyo konde, akatengeneza sample kadhaa, akachukua. Wakati ameingia pale anaongea na yule mtu hapo mapokezi hapo kwenye wauzaji wale, akatokea jamaa akasema kuna nini hapo? Akasema huyu ndugu ameleta nani keki zake na biskuti hapa kama sample. Anasema anaamini kwamba za kwake ni nzuri zaidi kuliko za kwetu. Yule jamaa akasema lete nionje. Akapewa keki akaonja. Biskuti. Akasema kweli unachosema ni pointi. Unajua nini? Huyu jamaa anayeonja ndio mmiliki wa hayo masupermarket yote Marekani. Akasema njoo ofisini. Akaitwa mwanasheria. Tengeneza contract. Huyu atasupply keki na biskuti katika supermarket zote Marekani. Halafu ngoja haijawa nzuri bado, mpe na advance. Unahitaji advance kiasi gani uwe na mashine za kisasa? Akaondoka na milioni kadhaa za dola ndani ya siku hii. Hiyo ndio baraka. Leo unakaa unawaza laana tu muda wote. Tusimame.